Hawa ni goons wanaitwa police goons. Mimi nataka nimwambie William Ruto, there is no way as president of this republic unaweza kusimama na utueleze utamaliza hii shida ya goons wakati one of the senior most politicians around, actually in the highest decision making organ of the republic, the cabinet of the Republic of Kenya, there sits a cabinet secretary for goons and coordination of national terror. Hiyo ni uongo. Kama unataka tuamini unataka kupigana na goons, utaanzia na Murkomen. Kama hujatoa Onesmus Kipchumba Murkomen, tunajua hakuna siku hata moja utakuwa unataka kuondoa hawa goons, kwa sababu yeye ndiye waziri wa wahuni. Kama minister wa interior, kuna National Police Service imewekwa hapa, na yeye amejitengeneza kikosi yake ya wakora ambao alituma hapa Ol Kalou, ambao ametuletea hasara kama hii. And I feel so bad in my heart. Ati Murkomen alisema ati huko Karau it was very peaceful. This is what Murkomen calls peaceful. Watu wetu wamelazwa hospitali. Kina mama wengi walinyinajisiwa. Wawili hawa wamelala hapa wakiwa wameuawa na askari ambao wametumwa na Kipchumba Murkomen. Lakini akipatiwa nafasi anasema Ol Kalou was very peaceful. This is what you call peaceful, Murkomen.
Ladies and gentlemen, siku chache baada ya Rais Ruto kushindwa katika uchaguzi wa by-elections pale Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua, sasa John Methu ambaye ni seneta wa kaunti ya Nyandarua, kuna ujumbe ambao alimpa rais jana katika maziko ya vijana wawili waliopigwa risasi wakati wa uchaguzi huo mdogo kaunti ya Nyandarua, bunge la Ol Kalou, ambaye ni Methu. Hapo awali alikuwa amemwambia rais kwamba anamuheshimu lakini hamuogopi. Sasa jana alisema kwamba ame withdraw heshima yake kwa rais na sasa hamuheshimu tena hamuogopi. Na vile vile akamwambia rais afanye lolote wala chochote kile ambacho angependa kufanya kwake John Methu, jambo ambalo limeibua hisia miongoni mwa Wakenya wakisema kwamba Methu hamuogopi rais na vile vile hamuheshimu rais, jambo ambalo huenda likamweka papaya. Sasa wanangoja kuona vile ambavyo Rais Ruto atarespond, atajibu kwa John Methu. Lakini wale ambao ni wandani wa Rigathi Gachagua kama Karungo Thang'wa wamesema kwamba chochote na lolote ambalo litafanyika wao watanyonyesha. Kumbuka kwamba hii ni baada yao kushiriki katika uchaguzi huo mdogo eneo la bunge la Ol Kalou na kumshinda rais. Lakini kumbuka kwamba serikali ilikuwa imewekeza zaidi katika kampeni na katika uchaguzi huo, huku wakifacilitate watu nauli ya kwenda kupiga kura, kuwapa gesi, mtungi wa gesi, kuwapa mattresses, godoro na vitu zingine nyingi ambazo zilifanywa katika eneo la Ol Kalou wakiongozwa na Moses Kuria, lakini vijana wadogo wakiongozwa na John Methu wakashinda ule uchaguzi, jambo ambalo limemfanya Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais kujipiga kifua zaidi kulingana na ushindi wa eneo hilo la Ol Kalou. Sasa John Methu alithibitisha jana na kusema kwamba hamuheshimu rais tena hamuogopi. Hii ni baada ya rais kushiriki kusema, kulingana na Methu anasema kwamba rais ndiye alituma watu wake wa mkono wakaua vile ama wale vijana katika bunge lile la Ol Kalou. Jambo hili huenda likamweka babaya, na taarifa chini ya carpet ni kwamba serikali inataka kumwandama na kumshika John Methu, na vile vile wale ambao ni wandani wake naibu rais ama aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, huenda pia maisha yao yakawa papaya. Sisi ni kungoja na kuona vile ambavyo kutakwenda, lakini taarifa ni kwamba huenda John Methu akashikwa hivi karibuni kwa matamshi yake makali kwa Rais William Samoei Arap Ruto. Tuwasikize viongozi hawa.
The onus is on you. You are the appointing authority. You are the one that has given Onesmus Kipchumba Murkomen these sweeping powers to kill and maim and rape our people. These people that are lying here, they voted for you. 2022, they woke up very early to vote for you. This is how you are repaying us. But we want to say this, and it has been said here, does not matter the number of people that you kill. We are ready. And Mr. Kipchumba Murkomen and Mr. William Ruto, I want to tell you as the Senator of Nyandarua, the Secretary General of the party, we are ready. Oh, we are ready. We are ready. And we shall take you head on. Upende usipende. It does not matter how many you kill, we shall take you head on. Na mimi kama senator hapa naongoza kwa mlaini ya mbele.
Nilikwambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini kuanzia leo hata hiyo heshima mimi sikuheshimu. Kasongo aende asiende. Kuanzia leo, kwa sababu ya hasara hiyo ambayo umetuletea, hata hiyo heshima.
Chair cabinet meetings, Madam Speaker.
Senator Cherargei.
Senator Cherargei, can you sit down so that
Because Senator Cherargei actually said the president allowed him some budget. That is exactly what I heard. So if he is disputing that that is not what he said, Hansard can be produced.
Our cabinet.
What's your point of order, Senator Thang'wa?
Speaker, I don't know why we keep on entertaining this noisemaker, Madam Speaker. Because every time, instead of discussing substantive issues, he's always bringing drama in the Senate. Madam Speaker.
Ladies and gentlemen, after a heated exchange between Nyandarua Senator John Methu and the Nandi Senator Samson Cherargei, they had to throw blows in the floor of the Senate today, and that brought the attention of the Speaker Kingi, who threw them away. Just listen to the exchange between the DCP party leaders' boys and the government's boys, that is Samson Cherargei.
That he should come here and apologize, and we should not allow Senator Cherargei to be using this Senate to come and use derogatory terms and come and demean people. Yesterday we were called grasshoppers, Madam Speaker. In Rwanda, they call people cockroaches. And that's why people fought, Madam Speaker.
Senator Thang'wa, order, Senator Thang'wa.
We should not allow, and it will not happen.
Madam Speaker, if you are lucky to have a boss like Dr. William Ruto, I remember even the impeached deputy president, the president even allowed him a budget, allowed him to chair subcommittees of cabinet, allowed him to chair cabinet meetings, Madam Speaker.
Senator Cherargei.
Senator Cherargei, can you sit down so that
Because Senator Cherargei actually said the president allowed him some budget. That is exactly what I heard. So if he is disputing that that is not what he said, Hansard can be produced.
Our cabinet.
What's your point of order, Senator Thang'wa?
Speaker, I don't know why we keep on entertaining this noisemaker, Madam Speaker. Because every time, instead of discussing substantive issues, he's always bringing drama in the Senate. Madam Speaker, I'm in this Senate elected by the people of Kiambu. And the law is very clear.
Senator Thang'wa.
If you are impeached, you should not be elected. But I was elected and I'm here, Madam Speaker. I do not understand.
Senator Thang'wa.
He should come here and apologize. And we should not allow Senator Cherargei to be using this Senate to come and use derogatory terms and come and demean people. Yesterday we were called grasshoppers, Madam Speaker. In Rwanda, they call people cockroaches. And that's why people fought, Madam Speaker.
Senator Thang'wa, Senator Thang'wa, order, Senator Thang'wa.
We should not allow, and it will not happen, Madam Speaker.
Order, Senator Thang'wa, you can sit. Senator Cherargei, do you have any evidence that Senator Thang'wa was ever impeached? Please confirm that you have evidence he was impeached. If you don't have that evidence, please withdraw.
Madam Speaker, I would have wished that there are no noisemakers on the Senate. Maybe they escaped your...
Senator Cherargei, you'll be guided by the chair.